Yes bana, mambo vipi? Hopeful uko poa, uko fresh. Hii ni time ya infos kutokea ST Bongo TV. Yo, moja kati ya story kubwa ambayo imechukua headline katika siku ya jana ni story kumuhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy ambaye alionekana kuhudhuria ibada ama kuweza kufika kanisani kwa Pastor Tony Kapola, na of course ilikuwa ni siku nzuri sana, ilikuwa ni Jumapili fulani hivi safi kabisa kwa Harmonize ambaye aliweza kuitumia kufika kanisani kwa ajili ya kuweza kupata na kujifunza neno la Mungu, na of course mambo yakawa ni mengi kinoma noma huko mitandaoni, ikionyesha kwamba yo vipi jamaa ameamua kusilimu na kuwa Mkristo ama anataka kubadilisha dini na vitu kama hivyo. So mambo yalikuwa mengi sana, na of course pia tuliona akiongozwa kwenye sala ambayo aliombewa na Pastor Tony. Ilikuwa ni moment nzuri sana, na baada ya hapo akaweza kusalimiana na kufuatana kwa pamoja. Ilikuwa ni moment nzuri sana kwa Harmonize ambaye baada ya hapo alionekana kuweza kumalizia siku yake na familia yake. So ikatajwa kuwa kama Jumapili fulani hivi nzuri sana kwa Harmonize. Na ikumbuke kwamba Harmonize hii si mara ya kwanza kuonekana akijiengage na upande wa imani ya Kikristo, na hili limekuwa likizua maswali mengi sana kwamba huenda mwanamuziki Harmonize soon tunaweza tukamwona katika upande wa pili wa imani ya Kikristo ama nini. Sasa baada ya maneno yote final leo hii ameweza kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram via Insta story. Dakika chache zilizopita nimeona post yake akiweza kuandika kwamba ukimpa sikio Mungu, shetani anawaingia masikioni wanaokuzungumzia. So hata ukisema haumsikilizi shetani, bado utamsikia akiongea kupitia binadamu. Went to Pastor Tony to spend my Sunday, nione watu wanavyojifunza. I just wanted to be where God speak. As a lot going on this world. Inachekesha kuona baadhi ya watu wakizani nimelipwa to be there. Lo, sishangai cause nobody knows when, afu akaeka BB nyingi akimaanisha kwamba BB's level, afu akimaliza na emoji ya mzigo wa hela zile dola, na akiendelea kwa kusema kwamba hakuna mchungaji anayeweza kunilipa ama kununua imani yangu, nishavuka huko. Proud to be Muslim forever, I will be going church, hasa zile zinazofundisha kumjua Mungu and how to be a good person and make money, keep it on spend it. That is how mind tell me now. Big 30. Au sio? Hayo ni maneno ya Harmonize akigongia msumari kwa yale ambao wanazungumzwa katika mitandao ya kijamii, akieleza kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumlipa ama mchungaji ambaye anaweza kumlipa ili kuweza kununua imani yake, na of course hata kwenda kwake kanisani ilikuwa ni kwenye namna ambavyo imani yake na yeye mwenyewe ameweza kutafsiri kwamba anataka kwenda sehemu ambayo wanafundisha neno la Mungu na kumjua Mungu na mafundisho ya namna unaweza ukapata hela huku ukiendelea kumjua Mungu. So in case you don't know, Harmonize ameendelea kusisitiza kwamba ataendelea kwenda kanisani, hasa katika makanisa ambayo yanafundisha kumjua Mungu na namna ya kuwa mtu mzuri. Bwana, una comment gani kuhusiana na Harmonize? Unakumbuka pia kuna kipindi aliweza kuachia wimbo wa dini na mwanadada Jane Miso, ilikuwa ni mwaka 2022. Ilikuwa ni nyimbo ya Umoyo remix version ambayo aliweza kuifanya na wote tunafahamu ilikuwa ni ngoma ya dini. So sasa ameonekana kanisani, lakini pia amewahi kumdate Kajala ambaye naye alikuwa ni Mkristo. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa Konde Boy Harmonize Rajabu Abdul Kahari? Dondosha comment yako hapo, usisahau ku like, share na comment. It's Bongo TV. Mimi naitwa Kevin.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.